Ya miongoni mwa stori ambazo zimetake over ama zimechukua nafasi zaidi nchini Tanzania ni mzee baba Harmonize TZ amezidi kutrend na kibao chake cha Single Again. Ni kibao ambacho hakina hata miezi 3, you know what I mean, lakini ni kibao ambacho kimeenda viral kinoma noma. Unaambiwa ni takriban nchi 15 ambazo zinasikiliza mziki wake barani Afrika, lakini kibao cha Single Again kimechukua nafasi takriban nchi 12 barani Afrika. Pia nchi tano ambazo wamesikiliza zaidi ni Kenya, Rwanda, Burundi na nchini Tanzania, mwana TZI plus 255, yeah. Lakini story kubwa ambayo tunataka tu link up together right now ni mara tu baada ya Harmonize kumposti mwanadada ambaye pia alikuwa ni mpenzi ama mke wa Haji Sunday Manara, Rushayna, ametrend kinoma noma kupitia peji ya Harmonize TZ. Hata ukipita hapo hivi utaona amemposti mwanadada Rushayna akifanya challenge ya ngoma ya Single Again. Yeah, lakini Harmonize hakufumbia macho wala kukaa kimya, akaamua kudrop comment ama kucomment, kuzua jambo kwenye video clip ya mwanadada Rushayna, akamuuliza, "Bana, vipi binti, upo single kweli ama usije ukafanya watu wengine tukaonekana hatujui mziki?" Yeah, mwanadada Rushayna hakukaa kimya, naye akapita kwenye comment hapo hapo akamjibu, "Bwana Rajabu, mimi na wewe tupo single, wala usiogope." Rajabu nikimaanisha Harmonize TZ. Yeah. Nini maoni yako? Hii hapo ni Kiswahili TV. You know what I mean? Sio kwamba nchini Tanzania watu wengi wapo single, nope. Lakini ngoma Single Again ya mzee baba Harmonize ni ngoma fulani vya amazing, au pata ukisikiliza itakupa raha fulani vya amazing. I'm sing again, yeah. Lakini ukienda pale mjini YouTube na simu takriban milioni 1 imetolewa haina hata miezi 3 wala miwili. Kama imeisha miezi 2 basi I got you. Hapo ilikuwa ni Kiswahili TV Entertainment Story. Lakini story nyingine ambayo imetake over na kuchukua nafasi zaidi, wataalamu mapresenter tumelink nayo ni hiyo hiyo inamhusu mzee baba Harmonize. Ameposti tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kwamba, yeah, top charts za ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi kwenye nchi mbalimbali barani Afrika. Ngoma yake ama nyimbo zake zaidi zimelink up na kuchukua nafasi zaidi kwenye nchi takriban 12. Yeah. Huwezi ukaacha nchini Tanzania, Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya, Sudani Kusini na nchi nyingi sana barani Afrika zimetake over na kuchukua nafasi zaidi. Je, Harmonize anakimbiza kwenye game ya music ama Bongo Flava nchini Tanzania akifuatiwa na wasanii wengine pia. Mzee Baba Alikiba, CEO wa Kings Music, pia naye anatamba kinoma noma na ngoma yake ama kibao chake cha Mahaba. Yeah. Anakwambia bana, mahaba yatamuua, ni bora ampende yule ambaye amemzaa. You know what I'm saying? Wewe utampenda nani? Drop comment yako hapa pa Kiswahili TV. Go by the name of Ima Stopa. Usiache kusubscribe na kulike pia.